Ulikuwa wapi?
Nimetoka kwa Fancy.
Sawa, endelea.
Kutaka kukudanganya tena, ndio maana nikaenda kwake, kisha nikarudi hapa kukwambia ukweli.
Sawa. Hata alivyokuleta hapa akidai amekuokota, nilijua tu haikuwa bure. Nilinyamaza nikijifanya sijaona.
Nina mimba.
Sasa naomba niambie ukweli, mimba hiyo ni ya nani?
Ni ya Fancy.
Hakuna anayejua mwisho, lakini kila mtu anaanza.
Samahani, kujua kama itafika hapa.
Unajua nini Neema? Kitanda huwa hakizai haramu, na mimi nimekubali matokeo. Unajua kilichoniumiza zaidi ni nini? Sio kwamba tu mlifanya, bali mlifanya huku mkijua kuna mimi.
Unavyozungumza kama nilikuwa peke yangu katika hili.
Na wewe unazungumza kama huna hatia.
Hatia ipo kwa wote wawili. Sikuvunja mlango wa nyumba yako, bali nilikaribishwa.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha mke wako sikumlazimisha, sikumfuata usiku wa giza, alikuja yeye mwenyewe, alikaa akaamua kubaki.
Kwa hiyo unajaribu kunilaumu mimi sasa?
Sikulaumu wewe, lakini usinifanye mimi ni mwovu katika hili, na kama kuna lawama basi zigawanye.
Ungesimama kama mwanaume, kwa sababu ulijua dhahiri kama ana mume.
Na yeye alijua kuwa na mume pia, lakini alichagua kuja kwangu. Sasa ni rahisi kuniita adui kuliko kuangalia ukweli wote.
Usitake kujisafisha kwa kunitia matope.
Sijisafishi, bali nakataa kubeba dhambi ambayo haikuwa yangu peke yangu.
Wewe na yeye mmevunja kitu ambacho hakitojengwa tena.
Najua, na hiyo ndio sababu ambayo sisemi sina hatia. Nasema hatia si yangu pekee.
Kuanzia leo, chochote kitakachotokea kitakuwa matokeo ya kile mlichokifanya.
Sitakimbia.
Nilidhani itakuwa mara ya mwisho kuonana nyumbani kwako. Umekuja hata upo?
Ndio. Nilikuja kumwona Dr. Francis.
Naamini hakuna shida iliyotokea.
Kuna kitu kimetokea. Kupitia dokta wako Dr. Francis nimejifunza kitu kimoja. Kazi ya madaktari sio tu kutibu na kuponya, bali ni kuua na kuharibu ndoa za watu. Dr. Francis kampa mimba mke wangu.
Mimba?
Clara.
Ni kweli?
Ndiyo. Clara, tafadhali subiri. Sikupanga Clara. Haikuwa hivyo. Naweza rekebisha tena. Clara, naomba nipe nafasi moja tu Clara. Nakupenda.
Nilikuja hapa Francis nikiwa bado nakupenda, lakini ninaondoka kwa sababu nimechoka kukupenda, na hii sio hasira. Huu ni mwisho.
Clara, bado nakupenda.
Ulichonigusia kwenye simu nilijua si kidogo.
Nilikuwa sijajiweka sawa kusema yote.
Na sasa umejiweka sawa?
Sina namna ya kukaa naye peke yangu.
Haya, niambie bwana mdogo.
Kaka, Neema ana ujauzito.
Ndiyo, hilo nilielewa baada ya kuongea na wewe kwenye simu kwa muda mfupi.
Lakini sikukwambia ukweli wote.
Huo ujauzito ni wa nani?
Ujauzito ni wa Francis.
Francis. Francis huyu jirani yako?
Ndio. Unajua ni nini kilichoniumiza zaidi?
Ni nini?
Ni siku ile alivyomleta hapa na kudai kamwokota njiani. Nilijua tu haikuwa bure. Lakini nikanyamaza, nikajifanya sijaona chochote. Nina hasira, lakini pia naogopa juu ya maamuzi nitakayoyafanya.
Hapo ndipo unapaswa kuwa makini. Moyo huwa unaona mbali kuliko macho. Nitakwambia kitu wazi kabisa. Kubali kubaki na mtoto.
Nikubali?
Ndio. Sababu ya kwanza, kulinda heshima ya familia. Watu hawaoni kila kitu, lakini wanaona matokeo. Na sababu ya pili, hii ni mipango ya Mungu. Kuna mambo hayatokei kwa sababu tunataka, ila yanatokea kwa sababu yanapaswa kutokea. Na sababu ya tatu, vita vya hasira Havinaga mshindi, vinaacha majeraha tu. Na nakusihi sana, usifanye maamuzi ikiwa bado una hasira.
Na vipi kuhusu mimi? Maumivu yangu yanaenda wapi?
Hayapotei, lakini unaweza kuchagua yasikuongoze.
Si rahisi kaka.
Hakuna kitu kizito kinachokuwa rahisi, lakini nguvu ya mwanaume haionekani kwenye hasira, inaonekana kwenye maamuzi anayofanya ikiwa ametulia. Umeshachelewa kuzuia kilichotokea. Usichelewe kufanya maamuzi yaliyo sahihi.